Jamani, huyu binti kasema amempoteza baba yake. Hatuwezi kujua kwa sababu mwisho hapa amesema kwamba kumbe mama yake akachukua ile biashara akaendelea kufanya ile biashara, kumbe kulikuwa na mkopo mkubwa tu. Kwa hiyo mama akashindwa kulipa ile biashara, nyumba ikauzwa, maisha hapo ndio yakawa magumu. Tumeona athari hapo, tumepata athari kwamba madeni yanaua, madeni yanaleta magonjwa, madeni yamerudisha nyuma uchumi wa familia, madeni yanafanya mtu una mangamanga kama hivyo. Binti ana mangamanga sasa hivi, maisha yamekuwa mabaya kwa sababu ya madeni. Madeni yamefanya watu wamepotezana na familia zao. Kuna ile mtu unakuwa na madeni mpaka familia yote inajua. Ukipiga simu kwa ndugu yako, huyu bwana huyu hata simpokelee simu, huyu anataka kunipiga kimzinga. Yaani inakusambaratisha na familia, inakuweka mbali na watu wako wa karibu. Kwa sababu ukishakuwa na madeni tena uongo unakuwa mwingi sana. Unajua tu, huyu atanidanganya. Huyu atanidanganya tu. Huyu hawezi kuniambia chochote. Mimi sipokei simu yake. Labda unaweza ukawa umekaa na mtu. Mbona upokei simu rafiki yangu? Pokea simu. Huyu bwana huyu ananipigia, huyu anataka kunipiga kimzinga. Yote hii ni kwa sababu ya madeni. Madeni inafanya watu wanapata sonona. Madeni inafanya watu wanakuwa wapweke, wanaogopa kukaa na watu. Hauwezi kukaa sehemu ya wazi. Ukikaa na unaogopa. Madeni yamefanya watu wadharauliwe. Mtu alikuwa wa thamani kabisa, anapendwa na watu, anathaminiwa na watu, lakini kutokana na madeni tu watu hawamthamini tena, wanamdharau. Yule naye yule ana madeni yule. Hey, tena usikae naye karibu yule. Yaani kukudhalilisha tu, madeni yanakudhalilisha. Umevaa nguo lakini unaonekana kama uko uchi vile. Wapita sehemu, hey, umemwona yule? Nilimshuhudia mama mmoja, nilijisikia vibaya sana. Kafatwa na microfinance moja. Hela imebaki kidogo tu, ana hela rejesho, lakini sasa hana, haijakamilika. Kwa hiyo amefika pale ni mtiti, nakwambia mimi nachungulia vipi? Watu wamejazana, wengine kawaida yake huyo, kumbe kila akisikia mkopo yeye yani anachanganyikiwa tu, yani anaona roho yake haijatulia. Anakimbia kwenda kuchukua mkopo. Kipato chake ni kidogo, hakikidhi hiyo madeni yote. Kwa anajikuta watu washazoea kwamba huyo kawaida yake bwana huyo, huyo anapenda madeni. Mwili mzima umejaa madeni, kwenye simu, mtaani, kwenye microfinance, kwenye benki, kwenye vikundi. Wewe unachukuaje mikopo yote hiyo? Hauwazi au madeni? Una shida gani wewe isiyoisha? Ifike mahali uone kama vile madeni ni roho. Ndio kama hivyo, ukisikia tu sehemu kuna hela umeenda umekopa, hujamaliza deni huku ushaenda kukopa kule. Ukisikia sehemu nyingine unakopa huku ili ukalipe kule, huku hujamaliza. Yaani ni vurugu, yani kama vile mchezo wa draft. Kwa hiyo ifike mahali, msikilizaji wangu, tuogope haya madeni. Madeni sio vitu vizuri. Usikope kitu kama hauna uwezo nacho. Kama una mwingine anakopa ili mradi tu kwenda kununua sijui kabati, yani ile zile show off. Sasa mtu anakopa anaenda kununua kabati, kabati aliongezi chochote, alikupi rejesho mwisho wa wiki. Kwa hiyo namaliza kwa kusema kwamba tuachane na madeni, tuyaogope. Usikope kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Yaani ukiona kitu huwezi, achana nacho. Usipate hizo tamaa. Namaliza kwa kusema hivyo na tunaenda break.